Ya kuweka vile vile.
Anafanyaje hiyo?
Ya kuweka kama mwanzo. Lazima aweke kwa uume wake aniwekee.
Paka na anapopaka unamuona.
Anapaka dawa unamuona. Ehe.
Na hii alikwambiaje kwamba nayo ni vile vile au ataingiza na kutoa?
Aliniambia lazima nikuwekee, naweka kama mara ya kwanza nilivyoweka. Ni dawa ya kinga ya kwako mwenyewe.
Kawaje hapo kwenye kukuwekea dawa?
Nikapewa tena maji, nikaenda kuoga tena, nikarudi. Akafanya tena vile vile. Lakini ile mimi nikaona tena ikawa tofauti sasa. Yaani baada ya kufanya pale alivyomaliza ile akaniambia nenda kaoge. Ile ya mwanzo aliniambia kanawe. Ile akaniambia nenda kaoge. Akanipa maji akaniambia sasa hivi ingia chooni. Leo ingia chooni baada ya kumaliza. Nikaenda chooni, nikaenda nikaoga, maana kile ni choo bafu. Yale maji yanatakiwa dumkie chooni. Kaingia chooni, nikaoga, nikamaliza. Nilivyotoka pale akaniambia vaa nguo, nikavaa nguo. Akaniambia sasa leo kwa sababu ndio mara ya mwisho unataka uondoke kwako, nadhani hatutaonana kwa sababu mambo yako yatakuwa yamekamilika. Mimi nina chakula, mboga yangu ile pale nataka unipikie ugali. Nipikie ugali nile, tule hapa tufurahi, na nyama ile pale kachinja kuku tule tufurahi ndio uondoke. Yaani mimi niliona kawaida. Nikaenda nikapika, nikamaliza, tukakaa, tukala. Mara akaja mteja. Alivyokuja mteja akanisubirisha. Muda ujue unaenda. Muda unaenda kama mpaka kitu kama saa 10 hivi mteja ndo kaja. Kutoka muda wote tunapiga story, tumekula tunapiga story. Alafu sina wasiwasi kwamba nina mume mimi anarudi saa 11. Haka sina hata wasiwasi. Tukakaa pale akaniambia je, ngoja nimhudumie huyu mteja. Nikamwambia sawa. Akaingia akakaa na mteja muda mrefu mpaka saa 1 giza linaingia. Mimi baba niko pale na wala sina mawazo kurudi kwangu juu. Yaani pale nataka tu yani yule mganga, yani nimejikuta nimempenda ghafla, atoke tu kule tupige story. Simwazi yule baba, sijamwaza mume wangu wala sijawaza familia wala chochote, yani kwa kiufupi. Bwana kama yule kamhudumia yule mtu, yule mtu akamwambia wewe tiba yako iendelee tena usiku, ana sehemu kabisa na vyumba vya kulaza watu. Akamwambia tiba yako leo tena hapa tunaishia hapa, lakini itabidi ulale kesho niendelee na wewe tiba. Nilivyosikia hivyo nikamwambia kumbe na mimi naweza kulala. Basi mimi nimechelewa saa hizi, mimi mume wangu ataenda kunigombesha. Saa hizi nimetoka wapi? Ni bora mimi nimpigie simu nimwambie mimi nimeenda kwa mama. Akaniambia kwa sababu dawa zile zinamtia ujinga atakukubalia. Bora tulale. Wewe unaonaje? Nikamwambia sawa. Nikampigia mume wangu, vipi poa, nimeenda ghafla kwa mama anaumwa. Ah, umenipikia chakula? Nikamwambia nimepika, nimekeka hapo. Haya basi sawa, kesho uwahi kurudi. Mimi tena si huyo kakubali. Akaniambia si nimekwambia dawa nzuri, hawezi kukukatalia yule. Kwa nini akukatalie? Dawa nzuri. Yaani hapo ulipo sasa hivi hata ukimwambia kwa mama nakaa mwezi mzima katai. Mimi sinajua. Nikamwambia bwana wewe afadhali tulale. Yaani mimi mwenyewe namwambia afadhali tulale. Sasa mimi sitaki kujisikii kurudi. Basi tumepiga story kwake hakuna umeme. Tumepiga story tumerudi kule kwenye vile vinini vile. Vinani vya haya mangozi ya ng'ombe sio ya mbuzi yale. Ndio kitanda chake pake kana mtu. Akaniambia sasa sisi unajua pa tunapolala ni wapi? Nikamwambia mimi hata sijui. Yule mgeni yule itabidi alale kile chumba kule kwa sababu ni mgeni wa kiume. Wewe tulale tu hapa. Ni sawa. Mimi naona kawaida, yani sikufichi sio ilikuwaje. Yani mimi naona kawaida sana. Yani simple. Tukaingia tukalala, tukaendelea usiku, tukaendelea kufanya mambo yetu kama kawaida.
Sawa. Hizi zingine zote mlizokuwa mnafanya mlikuwa mnafanya kwa sababu ya dawa. Hiyo nyingine ilikuwaje kwaje? Alikwambiaje mpaka ukakubali kulala naye?
Yani hakuniambia chochote yule baba. Alichoniambia nipikie tu ile kuku pale tule na ugali hapa tufurahi, kwa sababu ukiondoka ndo ushaondoka na wewe ni mteja wangu. Na mimi nikapika, lakini mimi nikajikuta tu pale nisijisikii kuondoka. Yani sitaki kuondoka. Na yule mganga hana mke.
Okay. Na hizo siku zote alizokuwa anafanya hiyo kukuwekea dawa, labda wewe mwenyewe ulikuwa una enjoy, unajisikia kwamba unaelewa anachofanya?
Mara ya kwanza sikupenda, ile mara ya pili ambayo ndio hiyo mpaka nililala niliona kawaida. Yaani tena nikaona kama ni mume wangu. Yani naona yani sijui nikwambiaje, yani nikamuona yani mume wangu mwenyewe hawezi ya mambo. Naona yule ndo anaweza. Kwa
Si ulisema alikuwa anapiga mara tatu tu amemaliza?
yani alafu shangaa hana hata eti sijui eka eka wala, lakini mimi nilikuwa nimemuelewa vibaya mno. Kwanza ukaka ukimwangalia ile ngozi yake, yani ni anateleza, yani ni mweusi fulani anateleza. Yani utasema sio mganga, yani kimfano kitokea pupa, unaweza kusema sio mganga.
Kama huna imani ya kusema ngoja wewe ataniponyesha, wala ukai pale. Sababu ni kijana tu mdogo wa kawaida na yeye hana mke. Kwa hiyo na usiku ule tulilala na nilifurahi tu na niliona kawaida na nililala usingizi mzuri kama nimelala kitandani pale. Na wakati pale nimelala, kumbuka ni chini pale. Kwenye ngozi. Vizuri tu. Aya basi kesho yake pakakucha asubuhi. Kama kawaida dawa anaweka maji dawa ndo anakuambia kaoge. Mimi sikagi na mtu ambaye haogi au haogi dawa. Kaoge. Mimi nikaenda nikaoga. Nikarudi pale akaniambia katafute nini nini banda liko nyuma pale, kaite kuku tukamchinja tukanywa supu. Haya, akaniuliza unaondoka? Nikamwambia mimi hata siondoki. Mimi namdanganya vile vile mume wangu kwamba mimi nipo kwa mama anaumwa. Naye akaitika sawa. Akaitika sawa. Lakini sasa mimi baadaye nikakaa kama mwezi. Yaani vile vile tuna, yani mimi tayari nilikuwa kama mke tuseme. Kwa sababu yeye anakuwa kama ana kichochezi fulani ananiuliza tu, yani kama kunibahatisha, uendi nyumbani? Mimi namwambia mimi siendi. Yani mimi nakataa siendi. Sasa kwa nini uendi nyumbani? Namwambia bwana mume wangu mimi bwana, mimi nitamwambia tu niko kwa mama. Yaani hajanikosea, hajafanya chochote, lakini mimi nitamwambia tu nipo kwa mama. Na yeye anaitika sawa, haina shida. Tunaendelea kukaa. Sasa ikafika kipindi fulani, hivyo nilikaa kama wiki hizi tatu. Mwanaume kule akaniambiaje, hebu mpe mama mimi niongee naye. Anaumwa nini kiasi hicho? Au na mimi nije? Nikamwambia leo ndo nimemtoa hospitali kalala. Akizinduka nitakupa ongee naye. Nilichokifanya mimi nikaizima ile simu.